Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Snura?
Fresh inakuwaje?
Shwari, kwanza kama kawaida yako umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Au nani kavalisha hivi?
Na mimi mwenyewe tu. Yeah.
Nice thing. Una watoto pia, right?
Yeah, na watoto wawili.
Tupe experience ambayo unahisi Zamaradi sasa hivi atakuwa na experience, yani anakutana na watu kama hao wengi, amekuja tu kusupport mtoto wake and all the stuff. Tupe experience kama mama, unahisi atakuwa ana feel nini sasa hivi?
Kiukweli lazima ujisikie vizuri. Unajisikia vizuri kama mama ambaye ukizingatia Zamaradi ameongeza mtoto wa tatu sasa hivi. Akiangalia watu wengi wametoa support kwake, wamepokea lile alilofanya. Ni kwamba unajisikia vizuri, unajisikia furaha. Kwanza kitendo cha kuongeza familia ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo na imani kabisa atakuwa ni mtu ambaye ana furaha sana siku ya leo.
Nice thing. Juzi kati tu ulienda BASATA lakini haukutaka kuongelea uliitwa kwa ajili ya nini. Tell us sasa hivi walikuita kwa sababu ya issue gani?
Hivi nyinyi mna matatizo gani lakini? Kwa nini mnapenda sana kunichokonoa hivi?
Tunataka kufahamu, unajua mashabiki pia walikuwa walijua tu kwamba ulienda BASATA. They didn't know ulienda kufanya nini.
Niliitwa tu.
Kwa nini?
Ambayo tulienda kuongelea.
Ambayo ilikuwa ni
Mi BASATA kama nyumbani, labda nielezee tu. Mi BASATA kama nyumbani naenda muda wote. Na huwa nafanyaga mawasiliano na wao muda wote. Sio mpaka niwe na makosa, umeelewa? Ehe, lile ni baraza la sanaa Tanzania na mimi ni msanii. Kwa hiyo kuwa pale ni kitu cha kawaida sana. Ila je, mnapenda kuona kwamba mtu akiwa pale basi tayari kuna tatizo, sio kuna nini? Hapana. Mimi nilienda tu na issue za kawaida tu kuzungumza nao. Muda mwingine naenda kuchukua ushauri, muda mwingine labda nataka kufanya jambo, naenda kuzungumza nao, nataka kufanya hiki hivi hivi hivyo.
na ulivotoka sasa BASATA, ile reaction yako kwanza, fungua gari tuondoke, mama tunaomba tuongee na wewe.
Ilikuwa wacha bwana wewe. Kweli?
Staki.
Kuna uhakika?
Kweli ulienda kuongea nao tu.
Kweli. Sasa kwa sababu nilijua tu mtataka mniulize nyinyi mnahisi kama kuna vitu fulani hivi, yani mko kidakudaku fulani. Afisa mimi nimetoka kwenye issue za kawaida, ndio maana sikutaka kuongelea chochote kwa sababu vitu vingine sio kila kitu unaweza kukiweka hadharani. Vitu vingine vinabaki kuwa vya kwangu. Na ndio maana sikuona sababu ya kuzungumza na nyinyi, nitawaambia nini? Sababu ninapokubali kuongea na nyinyi nakubali kupeleka habari zangu kwa watu. Umenielewa? Lakini sasa kuna vitu vingine sio vya kwenda kwa watu. Kwa nini nikubali kuongea na wewe? Mwisho wa siku niongea na wewe, naweza kupiga simu, bwana usirushe ili niliongea na wewe tu. Sio kweli.
Sasa hivi BASATA wamekuwa strict sana kwenye masuala ya uvaaji kwenye videos, lakini pia TCRA wamekuwa strict sana kwenye masuala ya kupost videos. Wewe ni miongoni mwa watu ambao video zako yani lazima tukutane na viuno vizito na vitu kama hivyo. Haija kudisappoint sheria hii mpya?
Kiukweli nisiwe muongo. Kuna baadhi ya vitu inabidi tu nivipunguze. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nashindwa kuvifanya kwa sasa hivi kutokana na maadili yamekaliwa kooni. Yaani maadili yametukalia hapa. Kwa hiyo unajikuta hata vitu ambavyo ulizoea nyuma kuvifanya inabidi tu viache, hakuna namna. Basi yani kikubwa ndio hicho, nimepunguza vitu vingi sana kwa sababu sina jinsi. Lakini haimaanishi kwamba ndio labda wamekataza nisicheze, hapana. Ila jinsi ya kucheza ndio mimi mwenyewe najua wameniambia nichezeje, vipi nisicheze.
Chura na ruka ruka chura.
Achura yupo kama kawaida, hana shida.
Noma. Sasa hivi pia wamekuja na sheria ya Snura akionekana kwenye tangazo, kampuni inalipa milioni 5. Kama wanawabana fulani, ni comments za watu wasanii wenzako. What about you?
Kiukweli huo ni mtihani, inategemea kwa sababu kama msanii anapata zaidi mara 4, 5, 6 ya hiyo hela ambao wao wameitaja, si mbaya. Lakini unaweza ukapata tangazo ambalo labda limesimama hapo hapo kwenye hiyo hela unataka wao wape wao, alafu usifanye tangazo. Mwisho wa siku inabidi uache kufanya tangazo kwa sababu hauna pesa. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu ambacho wenye matangazo ndo wanatakiwa waliangalie zaidi. Si mimi wala siwezi kusema kwamba wao waliotoa sheria, ila wenye matangazo waliangalia zaidi kwa sababu ni sheria ambayo iko wazi na watu wameiona, watu wameisikia. Kwa hiyo wao wenye matangazo ndo wanatakiwa sasa, wanapomtaka mtu kufanya naye tangazo, ajue kabisa kwamba kuna milioni 5 ambayo inakwenda kwenye serikali. Kwa hiyo lazima mtengenezee kiwango kikubwa kidogo.
Nilikuwa napiga story na mwanangu Musa, ananiambia moja kati ya couple ambayo anaipenda sana ni yako wewe na Minu Calypto.
Nani?
Minu Calypto.
Yaani nani alisema hivyo?
Mwanangu Musa hapo.
Oh, mwana Musa. Bwana, shukrani sana kwanza. Nashukuru kwa hilo.
Asante sana kwa time yako Snura.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.